Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea na kitabu chetu cha Ashamil na kitabu chetu cha Al-Lu'lu' wal Marjan. Leo tukiwa katika ukurasa wa 95, babu kauni hadhihi al-umma. Mlango huu unazungumzia kuwa kwa umma huu, yani ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nisfu ahli aljanna, ambayo umma huu utakuwa ni nusu ya watu ambao watakaoingia peponi. Pepo ambazo tuliwahipo kuzizungumza idadi yake na ukubwa wake kila pepo moja. Sasa pepo zote ambao watu watakaopata bahati kuingia peponi kulingana na vitendo vyao walivyovifanya vya khairati, tokea mtume wa mwanzo mpaka mtume wa mwisho, nabii wa mwanzo mpaka nabii wa mwisho, umma ambao watakaoingia kwa wingi peponi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ummati Muhammad wataingia nusu peponi kwa watu ambao watakaokuwa wameingia peponi katika nyumati zote. Ummati Muhammad utakuwa wenyewe umepata bahati kwa vitendo vyao kuingia peponi nusu ya nyumati zote. Dhahiri.
No.
Huu ndiyo mlango wa leo. Hadithi ya 132, hadithu Abdullah ibn Mas'ud, ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud qal, amesema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama fi qubba, tulikuwa pamoja na mtukufu wa daraja Abdullah ibn Mas'ud. Anasema kuwa tulikuwa sisi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika qubba, yani katika hema. Tulikuwa sisi katika hema moja na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal, basi Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kutuambia sisi, atardhauna an takunu rubu'a ahli aljanna, je, nyinyi masahaba mnaridhia nyinyi kuwa muwe ni robo katika watu ambao watakoingia peponi? Yaani nyinyi muwe ni robo katika watu ambao watakoingia peponi, yaani robo tatu zote wawe ni ummati nyinginezo. Nyinyi ummati Muhammadi muwe ni robo moja tu katika watu ambao watakaoingia peponi. Je, mnaridhia?
Dhahire.
Naam.
Naam, tukasema ndiyo. Abdullah ibn Mas'ud anasema kwamba ndiyo tunaridhia. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuendelea kuwaambia, atardhauna an takunu thulutha ahli aljanna, je, mnaridhia kuwa nyinyi muwe ni theluthi katika watu ambao watakoingia peponi? Dhahire.
Naam.
Qulna naam, tukasema ya Rasulallah, hata kama tukiwa theluthi sisi tunaridhia. Ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunaridhia. Qal, hapo ndipo mtukufu wa daraja aliposema kwamba atardhauna an takunu shatra ahli aljanna, je, mnaridhia nyinyi kuwa ni nusu ya watu ambao watakaoingia peponi? Nusu nzima watakaoingia peponi wawe ni ummati Muhammad. Dhahire. Qulna naam, tukasema ndiyo ewe mtukufu wa daraja, ndiyo ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Qal, hapo ndipo mtukufu wa daraja aliposema walladhi nafsu Muhammad, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko katika miliki yake, anaweza akatasarrafu akaifanya atakavyo nafsi hiyo, kwa maana mimi mwenyewe. Dhahire.
Naam.
Walladhi nafsu Muhammad biyadihi, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko katika uwezo wake, katika miliki yake. Inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna, kwamba hakika mimi ninatarajia kwa Mwenyezi Mungu nyinyi hamtokuwa robo katika watu ambao watakaoingia peponi, robo nzima ya watu ambao watakaoingia peponi kwamba mtakuwa ni nyinyi, na wala mimi sidhani, sitarajii kwamba katika ummati Muhammad wote ambao watakaoingia peponi katika nyumati zao kwamba ummati Muhammad nyinyi mtakuwa theluthi, bali mimi ninachotarajia kwa Mungu ni kuwa watu wote watakaoingia peponi katika nyumati zote zilizotangulia kulingana na matendo yao ya khairati, nyinyi ummati Muhammad mtakuwa nusu nzima, itakuwa ni nusu ambayo itakayotokana na ummati Muhammad. Allahumma ja'alna minhum. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwao watakaoingia nusu nzima katika umati Muhammad kuingia peponi. Ya Rabbi, tunakuomba ja'alna minhum. Ya Rabbi ja'alna minhum. Ya Rabbi ja'alna minhum. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Wadhalika anna aljanna, na hayo ya kuwa ummati Muhammad katika nyumati zote ummati Muhammad wataingia peponi, ni kuwa hakika hiyo pepo la yadkhuluha illa nafsun muslima, hiyo pepo hiyo haiingiwi hiyo pepo isipokuwa inaingiwa na mtu ambaye atakayekuwa yeye ni Muislamu. Atakayemkanuka Mungu, atakayemkanuka Mtume Muhammad, atakayeukanuka Uislamu, basi mtu huyo hawezi kuingia ndani ya pepo. Pepo haitoingiliwa ndani ya pepo isipokuwa ni mtu ambaye ni Muislamu. Ya Rabbi, tunakuomba endelea kutujalia sisi ya Rabbi tuwe ni miongoni mwa watu ambao ni Waislamu, Waislamu ambao ndio watakaoingia peponi, na utujalie tuwe miongoni mwao. Usitupe mitihani, usitupe fitna za kutufanya sisi fitna hizo zitutoe katika Uislamu. Ya Rabbi amin, ya Rabbi amin, ya Rabbi amin. Wama antum, na wala hamkuwa nyinyi, fi ahli shirki, ni katika watu ambao ni washirikina, illa kasharati albaydaa fi ljildi thawri laswad, isipokuwa ni kama vile ambavyo nywele nyeupe, nywele hiyo inayokuwa inaonekanwa, ule unywele mmoja ule ukaonekanwa katika ngozi ambayo inayokuwa ina nywele nyingi, ngozi ya ng'ombe, ng'ombe ambaye ni mweusi, kisha ng'ombe yule likapatikana nyoa moja tu jeupe ndilo ambalo likawa lipo katika ngozi ile ya yule ng'ombe, basi bila shaka nyoa lile jeupe moja litaonekana haraka sana, litaonekana vizuri sana, kwa sababu ngozi nzima yote ya yule ng'ombe manyoa yake yote ni manyoa ya rangi nyeusi, kasoro nyoa moja tu. Basi hivyo ndivyo ambavyo watakavyokuwa wanaonekanwa ummati Muhammad kutokana na mambo yao watakaokuwa wanafanya shirki. Basi ile shiriki yao.